Mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya High Calling, napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha katika mfululizo wa masomo ambayo yanahusu historia ya Martin Luther. Katika somo la tatu utakumbuka tuliangalia juu ya Martin Luther akiwa Wittenberg, Ujerumani. Akiwa katika eneo hilo alikuja kijana mmoja mpambanaji na mtumishi wa kanisa la Kirumi aliyekuwa akihubiri kwa hali ya juu mafundisho na akiuza vyeti vya msamaha wa dhambi. Martin Luther aliendelea kusimamia ukweli wake alipoona jambo hilo, na hata pale baadhi ya wenzake ambao walivutwa na kununua vyeti vya msamaha walipokuja kwake, Martin Luther aliendelea kusimama imara na kusema nini cha kweli na nini kisicho cha kweli. Ni kama vile pambano lilikuwa limeanza pale Wittenberg. Nini ambacho kitatokea? Ungana pamoja nami katika historia ya Martin Luther sehemu ya 4. High Calling Online TV. Spread the light of hope all over the world. Sauti ya Luther ilisikika kutoka mimbarini ikiwa na onyo thabiti. Aliweka wazi mbele ya watu tabia ya hatia ya dhambi na alifundisha kuwa haiwezekani mwanadamu kupunguza hatia au kuepuka adhabu kwa matendo yake. Hakuna chochote kinachoweza kumwokoa mwenye dhambi isipokuwa toba kwa Mungu na imani kwa Kristo. Neema ya Kristo hainunuliwi, ni karama ya bure. Aliwashauri watu wasinunue vyeti vya msamaha, bali wamtafute kwa imani Mwokozi aliyesulubiwa. Aliwasimulia maumivu yake aliyokuwa ameyapitia na kuwahakikishia wasikilizaji wake kuwa kwa kumwamini Kristo alikuwa amepata amani na furaha. Kadri Tetzel alivyoendelea kutoa maagizo yake yasiyomheshimu Mungu na wanadamu, Luther aliamua kuleta upinzani wenye nguvu zaidi. Kanisa la Wittenberg lilikuwa linamiliki vitu vya kumbukumbu ambavyo katika baadhi ya siku takatifu vilioneshwa kwa watu. Msamaha kamili wa dhambi ulitolewa kwa wote waliofika kanisani na kufanya maungamo. Moja kati ya matukio muhimu sana, siku kuu ya watakatifu wote, ilikuwa inakaribia. Martin Luther akiungana na makundi ya watu ambao tayari walikuwa wakienda kanisani, alibandika kwenye mlango maoni 95 dhidi ya fundisho la vyeti vya msamaha. Maoni yake yalileta mvuto mahali pote, yalisomwa na kurudiwa rudiwa kila upande. Kulitokea msisimko mkubwa katika mji mzima wa Wittenberg. Kwa maandiko haya ilionyeshwa kwamba uwezo wa kutoa msamaha wa dhambi na kuondoa adhabu yake haukuwahi kutolewa kwa papa au kwa mwanadamu yeyote. Ilionyeshwa kwa usahihi kuwa neema ya Mungu inatolewa bure kwa wote wanaoitafuta kwa toba na kwa imani. Maandiko ya Luther yalisambaa katika nchi yote ya Ujerumani, na ndani ya majuma machache yalikuwa yanasikika katika Ulaya nzima. Washiriki wengi waaminifu wa kanisa la Roma walikuwa wanayasoma maoni hayo kwa furaha, wakitambua ndani yake sauti ya Mungu. Walihisi kuwa Bwana alikuwa ameweka mkono wake ili kulituliza wimbi la uovu lililoumuka katika Roma. Wakuu na mahakimu walifurahi mioyoni mwao, kwani mamlaka yenye kiburi iliyokuwa inakataa maoni katika maamuzi yake ingethibitiwa. Walipoona kuwa mapato yao yalikuwa yanahatarishwa, mapadri waerevu walighadhabika. Sasa mwana matengenezo ambaye ni Martin Luther alikuwa akikabiliwa na washtaki wakali. Luther alifika wakati akajibu akisema, ni nani asiyejua kuwa ni mara chache mtu huleta wazo jipya pasipo kushitakiwa kwa kuchochea mafarakano? Ni kwa nini Kristo na wafia dini wote waliuawa? Kwa sababu waliendeleza mambo mapya pasipo kunyenyekea na kupata mashauri ya mitazamo ya kale. Mbinu walizotumia maadui wa Luther, yaani upotoshaji wa makusudi yake na chuki waliotumia kuelezea tabia yake, vilimjia Martin Luther kama mafuriko. Alipata ujasiri kuwa viongozi wangeungana naye kwa furaha kwenye matengenezo. Kwa subira aliona siku yenye nuru ikipambazuka kwa ajili ya kanisa. Lakini badala ya kutiwa moyo, alipokea shutuma. Viongozi wengi wa kanisa na serikali mara moja waliona kuwa kuzikubali hizi kweli za Martin Luther ingekuwa ni kushusha mamlaka ya kanisa la Roma, kufunga maelfu ya mito iliyokuwa inatiririka kuelekea kwenye hazina, na hivyo kukatisha anasa za viongozi wa utawala wa Papa. Kuwafundisha watu wamtazame Kristo pekee kwa ajili ya wokovu ingekuwa ni kuipindua enzi ya mapapa na hatimaye kuyaangamiza mamlaka yao wenyewe. Kwa hiyo walijipanga wenyewe kinyume na Kristo na ukweli wake kwa kumpinga mtu aliyetumwa kuwapa nuru. Luther alipojitazama mwenyewe alitetemeka na kusema moyoni, mtu mmoja anapingana na mamlaka zenye nguvu za dunia. Aliandika Martin Luther akisema, mimi nilikuwa nani kuupinga utukufu wa Papa, ambaye mbele zake wafalme wa dunia na ulimwengu wote wanatetemeka? Hakuna mmoja awezaye kujua moyo wangu ulivyoteseka katika miaka hii miwili ya kwanza, na ni katika huzuni kiasi gani naweza kusema ni kukosa tumaini kwa namna gani nilikuwa nimezama. Lakini msaada wa wanadamu uliposhindwa, alimtazama Mungu peke yake. Angeweza kujiegesha kwa usalama kwenye ule mkono wenye nguvu wa Mungu wa mbinguni. Martin Luther alimwandikia rafiki yake kuwa jukumu lako ni kuanza kwa sala. Usitumaini chochote kutoka katika matendo yako, kutokana au kutoka katika ufahamu wako. Mtumaini Mungu pekee na katika mvuto wa Roho wake Mtakatifu. Hapa lipo somo la muhimu kwa wale wanaohisi kuwa Mungu aliwaita ili waupeleke kwa wengine ukweli muhimu wa wakati huu. Katika mapambano dhidi ya nguvu za uovu, kunahitajika kitu fulani zaidi ya akili na hekima ya kibinadamu. Wakati maadui walipotegemea mila na desturi, Martin Luther alikutana nao akiwa na Biblia pekee, hoja ambazo hawakuweza kuzijibu kamwe. Kutoka katika hotuba na maandishi ya Luther ilikuwa inatoa kamionzi ya nuru iliyowaamsha na kuwaangazia maelfu. Neno la Mungu lilikuwa kama upanga ukatao kuwili, likikata ndani ya mioyo ya watu, macho ya watu ambayo kwa muda mrefu yalielekezwa kwenye ibada ya wanadamu na wapatanishi wa kidunia, sasa kwa imani yalikuwa yakimgeukia Kristo Yesu na yeye aliyesulubiwa kwa ajili ya wanadamu wote. Shauku hii iliyosambaa kote iliamsha hofu za mamlaka ya Papa. Luther alipokea hati ya kuitwa Roma. Rafiki zake walijua wazi hatari iliyomkabili Martin Luther katika ule mji uliokuwa umeharibika, ambao tayari ulikuwa umelewa kwa damu ya wafiadini wa Yesu. Waliomba kwamba afanyiwe mahojiano yake huko Ujerumani. Hilo lilifanyika. Balozi wa Papa aliteuliwa ili kulisikiliza shauri hilo. Katika maelekezo yaliyotolewa kwa balozi huyo, ilitamkwa kuwa Luther tayari alikuwa ametangazwa kuwa ni mwasi. Balozi alipaswa tu kutoa hukumu na kuitekeleza bila kuchelewa. Balozi alipewa mamlaka ya kumpiga marufuku katika kila sehemu ya Ujerumani, kuwakataza na kuwalaani na kuwatenga wale wote waliokuwa wamefungamana naye, kuwatenga wote wenye vyeo vyovyote kanisani au serikalini, isipokuwa mfalme ambaye atapuuzia kumkamata Martin Luther na wafuasi wake na kuwapeleka Roma wakaadhibiwe. Hakuna hata dalili ya kanuni za Kikristo au hata haki ya msingi zilizoonekana kwenye waraka huo. Luther hakupata fursa ya kujieleza au ya kutetea msimamo wake, na bado alitangazwa kuwa ni mwasi, na siku ile ile alisumbuliwa, akashitakiwa, akahukumiwa na kushutumiwa. Martin Luther alipohitaji ushauri wa rafiki wa kweli, Mungu alimtuma Melanchthon kwenda Wittenberg. Maamuzi ya hekima aliyokuwa nayo Melanchthon yakijumuishwa na usafi na msimamo mzuri wa tabia vilistaajabiwa mahali pote. Mara akawa ni rafiki aliyetumainiwa zaidi na Luther. Upole wake, tahadhari yake na umakini vilikuwa msaada na kumpa Martin Luther nguvu na ujasiri. Mji wa Augsburg ulitengwa kuwa eneo la kufanyia mashauri hayo, na mwanawatengenezo alisafiri kwa miguu. Vitisho vilitolewa kwamba angeuawa njiani, na rafiki zake walimuomba asijihatarishe, lakini mzigo wake ulikuwa, mimi ni kama Yeremia, mtu migongano na mashindano, lakini kadri wanavyoongeza vitisho vyao ndivyo furaha yangu inavyozidi, Martin Luther alisema. Na aliendelea kusema, tayari wameiharibu heshima yangu na sifa yangu, lakini roho yangu hawawezi kuiondoa. Yeyote mwenye shauku ya kulitangaza neno la Mungu ulimwenguni ni lazima tarajie kifo kila wakati. Hatari za kuwasili kwa Luther katika mji wa Augsburg zilimfurahisha sana balozi wa Papa, mwasi mwenye usumbufu aliyekuwa amevuta usikivu wa ulimwengu. Sasa alionekana yupo chini ya mamlaka ya kanisa la Roma. Hangeweza kuponyoka. Balozi wa Papa alipanga kumlazimisha Luther ayakanushe mafundisho yake, au akishindwa kufanya hilo, kumsafirisha hadi Roma ili akayashiriki yale yaliyowapata Husi na Jerome. Husi na Jerome ni wafia dini ambao walikufa kwa kuchomwa moto kwa sababu ya kusimamia ukweli wa maandiko matakatifu katika kipindi cha utawala mkali wa kanisa la Rumi. Kwa hiyo, kwa njia ya mamlaka yake alijitahidi kushawishi Luther asipewe ulinzi, akijiamini mwenyewe kwa rehema yake. Hilo mwana matengenezo alikataa kulifanya. Baada ya kupewa waraka wenye ahadi ya ulinzi kutoka kwa mfalme, alikwenda kukutana na balozi wa Papa. Kwa njia ya kufuata sera zao, watawala wa kanisa la Roma waliamua kumshinda Luther kwa muonekano wa kiungwana. Balozi wa Papa alijifanya rafiki mkubwa wa Luther, lakini alikuwa anamhitaji ajisalimishe kikamilifu kwa kanisa na kukikubali kila kipengele pasipo hoja ama swali. Katika jibu lake, Martin Luther alieleza anavyoliheshimu kanisa, shauku yake ya kujua ukweli, utayari wake wa kuzijibu hoja zote juu ya kile alichokuwa amefundisha na kuyasalimisha mafundisho yake kwenye vyuo vikuu maarufu ili yachunguzwe. Lakini alikataa matakwa ya yule kardinali kumtaka ayafute maoni yake pasipo kuthibitishiwa makosa yake. Jibu pekee lilikuwa futa, futa. Mwanamatengenezo alionyesha kwamba msimamo wake ulijengwa juu ya maandiko. Hangeweza kukanusha ukweli. Balozi wa Papa hakuweza kujibu hoja za Martin Luther. Alimshambulia kwa dhoruba na shutuma, kebehi, sifa za uongo, nukuu kutoka kwenye mapokeo na misemo ya mababa, akimnyima mwanamatengenezo Martin Luther fursa ya kuzungumza. Hatimaye Martin Luther alipewa ruhusa, japo kwa kinyongo, kutoa jibu lake kwa njia ya maandishi. Alimwandikia rafiki yake akisema, kitu kilichoandikwa kinaweza kupelekwa kwa wengine ili wakitolee uamuzi. Pili, kuna uwezekano mkubwa kwa mtu mmoja kufanya kazi akiongozwa na hofu, kama sio upande wa dhamiri ya mtu mwenye majivuno na mdhalimu anayeropoka, ambaye vinginevyo anaweza kushinda kwa lugha yake na kulazimisha. Kwenye mahojiano yake yaliyofuata, Martin Luther alileta ufafanuzi wa maoni yake kwa usahihi. Habari nyingi katika maelezo mafupi na yenye nguvu, yakijengwa juu ya maandiko matakatifu. Baada ya kuyasoma yale maandishi kwa sauti, alimpa yule kardinali ambaye aliyatupa pembeni bila kujali, akisema kuwa ni lundo la maneno yasiyo na maana na nukuu zilizowekwa mahali pasipofaa. Sasa Luther alikutana na balozi wa Papa mwenye kiburi kwenye uwanja wake na kuzipindua kabisa dhana zake. Balozi alishindwa kujidhibiti na kwa ghadhabu kubwa alipiga kelele akisema, futa, vinginevyo nitakupeleka Roma. Na hatimaye alitamka kwa sauti ya kiburi na hasira kwamba futa ama usirudie tena. Mwanamatengenezo Martin Luther pamoja na rafiki zake waliondoka haraka. Kwa namna hiyo alitangaza wazi kuwa hakutegemea kamwe kufuta maoni yake. Hii ilikuwa kinyume na makusudio ya kardinali. Sasa akiwa ameachwa yeye na waliokuwa wanamuunga mkono, akamtazama mmoja baada ya mwingine huyo kardinali. Baada ya kumtazama na kuwatazama wale ambao wako karibu naye walikuwa wamekata tamaa baada ya kushindwa kwa mbinu zake kinyume na matarajio waliokuwa nayo. Kusanyiko kubwa ambalo lilikuwa katika eneo lile lilipata fursa ya kuwalinganisha hawa watu wawili, Martin Luther na kardinali wa upande wa kanisa la Rumi, na kuamua wenyewe juu ya roho walioionyesha na pia uwezo wa ukweli wa msisimuo wa misimamo yao. Mwanamatengenezo Martin Luther alionekana kuwa mtu wa kawaida, mnyenyekevu, jasiri na akiwa na ukweli upande wake. Mwakilishi wa Papa anajiona kuwa ni wa muhimu, mwenye kiburi na asiye na mantiki, lakini pia asiye na hoja hata moja kutoka katika maandiko matakatifu. Lakini kwa hasira aliyepaza sauti yake, "Futa, futa ama upelekwe Roma." Tumeishia katika pambano kati ya Martin Luther na Cardinal ambaye ni wa kanisa la Kirumi. Martin Luther akiendelea kuinua ukweli wa maandiko matakatifu juu, na kardinali akiendelea kuinua hisia za kibinadamu na mapokeo ya kibinadamu. Katika sehemu hii yapo mambo mengi ambayo umejifunza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hii inatoka katika kitabu cha Tumaini Kuu, ukurasa wa 84 mpaka 89. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni mimi Eliatosha Thomas Mremia.